Kwenye taarifa yenu, taarifa ya kwenu, moja ya jambo ambalo limezungumzwa ni mwitikio mdogo wa elimu. Niwaombe wananchi wa Tongoni, dunia ya sasa, ili kupata mafanikio, elimu ina mchango mkubwa sana. Sisi ukanda wetu huu wa Pwani, elimu huwa tunaona kwetu haina umuhimu, na wapo baadhi ya wazazi ambao huwa tunasisitiza, yani mtoto anapokwenda kwenye mtihani unamwambia kabisa nenda kafanye vibaya ili ufeli. Ninaomba wananchi wa Tongoni, leo hii tunahitaji watendaji, leo hii tunahitaji watu ambao wataisaidia taifa hili kesho na kesho kutwa. Leo hii tunahitaji maraisi, tunahitaji mawaziri, tunahitaji manani, wote tunategemea watokee huku kwetu. Watapata fursa ya kutokea huko kama tutawapeleka shule. Niwaombe wazazi, zile tabia tulizo nazo za watoto kuwaambia wafanye vibaya, hem tuachane nazo. Lakini niwaombe muone umuhimu wa kuhakikisha kila mtoto anapokwenda shuleni akirudi, uliza, leo umejifunza nini shuleni? Leo umesoma nini shuleni? Niwaombe, saizi Tanga tumekuwa wazuri sana kuzalisha magenge ya wahalifu. Kuna hao watoto tunaoita watoto wa ibilisi hawa. Hawa watoto ambao tunaita watoto wa ibilisi tunawazalisha, sababu ya msingi watoto hao hatuwasimamii kwenda shule, na ndio maana wanatoka wanabaki mtaani wanatuadhibu. Sasa sisi tulishakubaliana huko, yaani huyo mtoto tukimkamata tu tutacheza naye sisi tunavyojua. Kwa hiyo iwe ni mtoto wa mwenyekiti, iwe ni mtoto sijui wa kiongozi wangu wa chama, iwe ni mtoto wa kwako, mpaka wewe tutakufuata. Kwa nini hujabeba wajibu wako wa kumsimamia huyo mtoto? Niwaombe, hakikisheni tunasimamia watoto kwenda shule. Tukifanya hivyo, hawa watoto hawatatuadhibu kuja mitaani kufanya matukio. Mtoto akienda shule akimaliza kidogo akili inamkaa sawa, na mwisho wa siku atafanya zile kazi ambazo zitamtafutia kipato na kuachana na hizi kazi za kienyeji yenyeji. Kwa hiyo niwaombe wazazi wote, bebeni wajibu wa kuhakikisha watoto wanakwenda shule, bebeni wajibu wa kuhakikisha unamfuatilia mtoto anapokuwa shuleni.
Mwamko wa elimu sana hasa katika maeneo ya pwani unakuwa ni mdogo, japo kadiri siku zinavyokuwa zinaenda mbele kunakuwa na mabadiliko, lakini sababu kubwa sana ni wazazi, kwa sababu kwa ninavyoamini na ndivyo ilivyo, misingi ya watoto inajengwa na wazazi, na wazazi ndio wanajamii kwa ujumla. Kwa hiyo wazazi wakiwa na ile hali ya kuweza kushirikiana vizuri na walimu katika yale maeneo ambayo watoto wao wanapata huduma ya elimu, wanaweza kusababisha hali ya elimu ikaboreka kwa wanafunzi na zile jamii kwa ujumla. Kwa hiyo cha msingi zaidi katika jamii ni kubadilika kifikra, kwa sababu kwa bahati nzuri sasa hivi dunia imekuwa ni kama kijiji. Mambo mengi tunayapata kupitia vyombo vya habari na kupitia vyombo vya mawasiliano kama simu. Kwa hiyo swala la elimu ni jambo ambalo haliepukiki, na tunaona mifano mizuri ya namna watu walioelimika, waliofanya vizuri katika elimu, waliokuwa na mwamko mzuri sana wa elimu, wamekuwa na maendeleo kwa ujumla.
Mwamko wa elimu Tongoni bado haujakuwepo, hasa kwa watoto wa kiume, hawapendi kwenda shule. Sababu zinazopelekea kwamba wasiende shule, mi naona ni wazazi wenyewe hawana mwamko kuwahimiza watoto wao kwenda shuleni. Kikubwa naona wapewe sana elimu wazazi, kuwahimiza watoto wao kwenda shuleni.
Hichi kitendo cha watoto kuwa hawapendi elimu sana sana wanachangia wazazi kuwaacha watoto wao wasiende shule, kwa sababu utakuta mtu yuko darasa la saba Lakini muda wa kwenda shule yuko mtaani anahangaika. Mtoto mama mtu anamuona mkemee. Muda wa darasani mtoto yuko nje anatembea, alafu akitoka hapo anasema walimu sijui hawafundishi vizuri, sijui walimu sijui na nini, na wanatupeshana alama walimu. Lakini hata sisi wenyewe wazazi pia tuna makosa yetu pia kwa kuhusu watoto wetu. Wazazi kama wazazi, kwanza waanze kudili na watoto wao, wawakemee, yani waamke kwa muda, waende shule kwa muda, darasani waingie kwa muda, wafuatilie wazazi watoto wao, je, wanaingia darasani? Wana wao wenyewe pia wasipay kwamba ukiwa muda sasa hivi saa ngapi, ngoja niende kamwangalie mwanangu, enda kama je yuko darasani au yuko nje, sababu muda wa half time unajulikana saa 6. Saa 6 ni muda wa half time, watoto kwao mtu anapewa ruhusa kuhangaika hangaika, lakini ikifika muda wa saa 6 na dakika ngapi wako shule. Kwa hiyo pale mzazi atakwenda kaangalia mwanangu yuko darasani kweli, anasoma kweli, lakini muda huo sisi hatuna.